Mimi Willibrod Peter Slaa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Rais, tangu nikiwa bunge, wewe ukiwa bungeni, tumepigia kelele sana ubalozi wa kiuchumi. Na wewe baada ya kuanza sasa kwa mwaka wa pili umeanzisha mchakato wa spidi kali, kama ambavyo unajenga SGR ya spidi kali, umeanzisha mchakato mkali katika kila eneo ili kukamilisha au kufikisha mahali safari hii ya kuikuza Tanzania kiuchumi. Diplomasia katika ulimwengu wa leo, pamoja na kazi za kawaida zile nne zilizozoeleka, lakini katika ulimwengu wa sasa diplomasia kubwa ni diplomasia ya kiuchumi. Ninakushukuru kwamba umenipeleka mahali ambapo naweza kutoa mchango wangu, nifanye kazi kwa moyo wangu wote, kwa uwezo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa nafsi zangu zote, na Mwenyezi Mungu akinisaidia niweze kutoa mchango wangu katika safari hii ya kujenga uchumi wa Tanzania, hasa Tanzania ya viwanda, Tanzania inayolenga kuingia kwenye uchumi wa kati, na yako mengi ambayo tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais, kwa kawaida mimi huwa sipendi kutoa ahadi, lakini ahadi yangu kubwa ni kwamba nitatumia nguvu zangu zote kufanya yale yote ninayoweza kuyafanya kwa ajili ya taifa langu. Mwenyezi Mungu akinisaidia, na naomba tukishirikiana na timu ya wote tulio nao, kuanzia mawaziri, katibu mkuu na wote ambao tunafanya kazi pamoja, na mimi nawaahidi ushirikiano wangu.
Mimi Muhidini Ali Mboweto naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Naahidi kama nilivyosema kwenye kiapo pale kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu wote na kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia kutekeleza majukumu yangu kwa bidii, weledi na kwa kuzingatia maadili ya shughuli zetu za utendaji wa serikali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru tena kwa kunipa nafasi hii ya kuwa balozi. Naahidi kwenda kutekeleza kazi huko ninakokwenda kama nilivyosema kwa uadilifu mkubwa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tunataka tuwahakikishie mabalozi hao wawili walioteuliwa leo, sisi kama wizara, kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu wao pia watakuwa ni sehemu ya Wizara ya Mambo ya Nje na watakuwa wanatuongezea nguvu zaidi. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitoe na kuwaasa mabalozi walioteuliwa leo kwamba kama walivyotoa kiapo, na sisi tunaamini kwa kufuatilizia utendaji wao wa nyuma, kazi kubwa walionayo ni kufanya kazi kwa weledi, kuiuza nchi yetu nje ya nchi, lakini vile vile kuwa na uzalendo uliopitiliza, kwa sababu najua katika kutekeleza majukumu yao wakikosa uzalendo, maana yake kazi yao itakuwa imewashinda. Lakini uzalendo bila weledi pia haiwezekani. Lakini sisi tuseme kama wizara, mimi kama naibu waziri na staff wote na mabalozi pamoja na watendaji wa wizara, tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba kazi yao inakuwa rahisi.